Nakupa njia rahisi ya mwajiriwa kuweza kuanza biashara. Wale waajiriwa waoga, naomba mje hapa mkusanyike muweze kusikiliza vizuri. Waajiriwa, kama unamfahamu rafiki yako pia ni mwajiriwa ila muoga kuanza biashara, naomba mtumie video hii. Ndio njia rahisi sana ya mwajiriwa kuweza kuanza biashara. Mimi nimeiona kwa macho yangu, nimeiona kwa baadhi ya ndugu zangu pia, tuko sawa sawa. Nimeona kwa baadhi ya marafiki zangu ambao walikuwa wameajiriwa, na nime verify pia kwa baadhi ya watu ambao nimekutana nao, nimeongea nao kuhusu masuala ya biashara, nikawashauri njia nayo pia ikawasaidia vizuri. Tuko sawa sawa. So kama unataka kuanza biashara na wewe ni mwajiriwa na unaogopa kuanza biashara, hii njia itakufaa sana. Angalia muda wako wa kazi unaingia saa ngapi? Angalia muda wako wa kazi unatoka saa ngapi? Katika ule muda wa kazi unaotoka, jitahidi kila siku ya Mungu usirudi nyumbani. Anza kutafuta marafiki wanaofanya biashara, kaa nao. Tuko sawa sawa. Kama ikikupendeza, anza kubadilisha aina marafiki. Kaa na marafiki wanaofanya biashara, nenda kuna ofisi zao kila siku, geuza kama ni kijiwe chako. Na rafiki yako mwambie, nataka nijifunze, nataka nikae tu feel mtu kuna biashara. Siku ya kwanza utakuwepo, siku ya pili utakuwa busy, umekaa kaa tu pale. Siku ya tatu utaanza kuona feeling na wewe pia kama mmiliki wa hiyo biashara taratibu. Baadaye na utakuja kutamani kuwa na biashara yako. Tuko sasa, utatamani kuwa na kitu chako cha kusimamia. Sawa vizuri. So why, kitu gani kimekubadilisha? Hii ni siri. Mazingira. Unajua wafanyakazi wengi ambao wanasema biashara sio kila mtu, au ambao hawafanyi biashara, au ambao wana escape biashara, au wanakuwa waoga sana kuanza biashara, ni wakitoka kazini wanaendaga wapi? Hebu jiulize, wewe ukitoka kazini unaendaga wapi? Kama unatoka kazini unaenda straight nyumbani, lazima uoga wa biashara uwe mkubwa. Kama ukitoka kazini unaenda kukaa na marafiki hotelini na kunywa pamoja wote, ukiangalia marafiki zako tu mmeajiriwa, lazima uoga wa biashara na utabaki pale pale kwa muda mrefu. Ila ukihama mazingira ukaenda kukaa na wafanya biashara, utaanza kuona vitu vinabadilika. Mimi na mfano ya ndugu zangu, marafiki ambao walikuwa wameajiriwa, walikuwa wanatoka kazini wanaenda kukaa na watu wanaofanya biashara kwenye maduka, sometime wanawasaidia hivyo kuhudumia hudumia, hapati chochote, lakini akaanza kupata feeling kama baadaye akaanza kufungua na biashara yake. Mwanzoni alikuwa waoga sana hawa ndugu. Na hii principle ndo kama ile ukikaa kwenye duka la perfume, hata kama unanuka kikopa kiasi gani, ukikaa asubuhi mpaka jioni lazima utanukia. Tuko sawa sawa. Au either ukienda sehemu ambapo kuna harufu mbaya, ukikaa humo ndani au ukikaa kwenye choo ambacho kina harufu mbaya, ukikaa humo kwa masaa 2, ukitoka na kidogo kuna harufu unanukia kuhusu hicho choo. So mazingira na affect sana. Anza kujitengenezea mazingira mazuri ya kukutoa uoga wa biashara. All the best. Naanza kutafuta marafiki wapya wanaofanya biashara, uje engage nao, utajikuta na ushaanza kuwa mfanya biashara. All the best.